Kwa mfano, Yesu Kristo tunajua ya kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote kwa mujibu wa maandiko. Hebu ona dharau iliyokuwa, kila mnayepita anampuuza, si kitu bwana, na hajatenda dhambi. Lakini kisa kilichokuwepo pale kikuu ni kwamba kulikuwa kuna hukumu ya adhabu kwa kuwa yeye ni mzaliwa wa kwanza. Ule mstari wa 4 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Unaona hilo jambo? Yaani yeye ni mzaliwa wa kwanza, amebeba masikitiko ya wana wengine wa Mungu, na ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vingine vyote. Anasema alijitwika huzuni zetu, lakini tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Angalia anachosema, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Unaweza ujifunze kitu cha thamani hapo, ya kwamba huyu ni mzaliwa wa kwanza, ni Yesu, ni Yesu, ni mwana wa Mungu. Lakini kwa sababu ya kitendo cha yeye kuwa mzaliwa wa kwanza ilimsababisha adharauliwe bila kujali ana dhambi au hana dhambi. Na hili ni jambo ambalo linatakiwa sasa wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikia hapo na kujifunza neno la Mungu uanze kutafakari kwa ndani sana, wewe ni nani? Je, miongoni mwa wazaliwa katika hiyo familia ni mzaliwa wa kwanza wa cheo? Je, ni mzaliwa wa kwanza? Ni mzaliwa wa kwanza kwa maana ni mzaliwa wa kwanza kuokoka katika familia, yani mzaliwa wa kwanza wa haki? Je, ni mzaliwa wa kwanza kwa maana umetengwa na Mungu kwa kusudi lake ili ulitimize? Kuna hukumu ya adhabu inayokaa juu ya wazaliwa wa kwanza. Na hapa unaweza ukaona jambo la ajabu kidogo. Na ndio maana unapaswa kumjua sana Mungu katika nyakati tulizo nazo. Si kila challenge unazokutana nazo ni kwa sababu ulitenda dhambi. Si kila uovu unaokuja ni kwa sababu ulitenda dhambi. Lakini kuna zingine zinakuja kwa sababu ya nafasi uliopewa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Usipotambua hiyo nafasi, utaingia kwenye mateso na utabaki mtu wa kulalamika. Matokeo yake utayumbishwa na ulimwengu wa sasa. Kwa sababu dunia tuliyo nayo kuna nabii zinazotimia ambazo ni za kweli, zilitabiriwa ya kwamba watainuka manabii wa uongo na watawadanganya wengi, tena yumkini hata na wateule. Kwa hiyo mteule wa Mungu, tulia, jifunze, tamani kuingia gharama ya kumjua sana Mungu, sio kujua sana aina ya mapepo, sio kujua sana aina ya mizimu, sio kujua sana aina ya majoka, sio kujua sana aina ya majini, sio kujua sana aina ya mashetani. Ni kumjua sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujilia.